Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kukaribisha tena Mheshimiwa Joko Widodo, Rais wa Jamhuri ya Indonesia, na ujumbe wako katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali na Watanzania wote tumefurahi na tunashukuru sana kwa heshima uliotupa kwa kuiweka Tanzania miongoni mwa nchi za Afrika utakazotembelea katika ziara yako ya kwanza ndani ya bara hili la Afrika tangu uliposhika wadhifa wa urais mwezi Oktoba 2014. Karibuni sana. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, uhusiano kati ya Tanzania na Indonesia una historia ndefu iliyoanza na waasisi wa mataifa yetu mawili, Mwalimu Nyerere na Rais Sukarno, tokea wakati wa mkutano wa Bandung mwaka 1955. Tangu wakati huo na kwa miaka mingi, Indonesia imekuwa mshirika mkubwa na wa thamani sana kwa Watanzania. Ni moja kati ya nchi za kwanza kufungua ubalozi kamili hapa nchini mara tu baada ya muungano wetu mwaka 1964. Na baada ya kuanzishwa rasmi kwa mahusiano ya kidiplomasia, nchi zetu mbili zimeendelea kuwa na washirika wenye dhamira na utashi mkubwa wa kuimarisha ushirikiano wetu wa kisiasa na kiuchumi chini ya misingi ya Azimio la Bandung la mwaka 1955. Hivyo wakati wa mazungumzo yetu mimi na Rais Widodo tumekubaliana kuimarisha urafiki na ushirikiano uliopo katika nyanja za kisiasa, kijamii na kiuchumi kwa manufaa ya watu wa nchi zetu mbili. Tumebaini kuwa licha ya uhusiano wetu wa kidiplomasia kuwa mkubwa, kuna mengi zaidi yanaweza kufanyika ili kutumia fursa zilizopo na kuibua maeneo mapya ya ushirikiano hasa upande wa uchumi. Tumekubaliana kukuza biashara na uwekezaji kwa kuzileta pamoja sekta za umma na binafsi, yani public, public and public private partnership. Na hapa tumedhamiria kuimarisha zaidi ushirikiano wetu katika viwanda, kilimo, nishati, madini, mafuta na gesi, uvuvi, utalii na sekta za ukarimu na kubadilishana maarifa na teknolojia. Vilevile wakati wa mazungumzo yetu nilitoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais Widodo kwa uwekezaji uliofanywa na kampuni ya serikali ya Indonesia Pertamina katika sekta ya nishati kwenye gesi asilia kule Mnazi Bay, Mtwara. Nimeukaribisha vyema uamuzi wa Pertamina wa kupanua uwekezaji wake katika sekta ya nishati na bila shaka tutazungumza na kukubaliana. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nchi zetu mbili zimekuwa zikishirikiana katika sekta ya kilimo. Mwaka 1996 serikali ya Indonesia ilianzisha kituo cha mafunzo ya kilimo kwa wakulima, yani Farmers Agricultural and Rural Training Center kule Mkindo, Morogoro. Kituo kile kimechangia kwa kiasi kikubwa kwenye azma yetu ya kuelimisha wakulima na kutoa mafunzo kwa wataalamu wa kilimo. Nimeukaribisha pia uamuzi wa serikali ya Indonesia wa kufufua shughuli za kituo hicho ili kufanya ufuatiliaji wa karibu wa utekelezaji wa maeneo mbalimbali ya ushirikiano. Nimemhakikishia Mheshimiwa Rais Widodo kuhusu utayari wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenyeji wa kikao cha 4 cha Kamati ya Pamoja ya Ushirikiano wa Kilimo JACC baadaye mwaka huu. Aidha, kwa vile Indonesia ni mzalishaji mkubwa wa mafuta ya mawese duniani, nimemweleza Rais kuhusu nia ya Tanzania kupata uzoefu wa nchi yake katika uzalishaji wa mafuta hayo na hivyo kufufua sekta yetu hii. Kama mnavyofahamu, serikali yetu imejidhatiti kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa mafuta ya kula ili tuache kabisa kutumia fedha za kigeni kuagiza mafuta kutoka nchi za nje. Halikadhalika, nimemwomba Mheshimiwa Rais ushirikiano zaidi katika kujenga uwezo na ujuzi wa kiufundi kwenye maeneo yafuatayo. Moja, mageuzi katika sekta ya kilimo kwa kutumia teknolojia na zana za kisasa kupitia jukwaa lililopo la Kamati ya Pamoja ya Ushirikiano ya Kilimo ya JACC. Mbili, ushirikishwaji wa sekta binafsi katika maendeleo makubwa ya miundombinu hapa nchini kwetu. Tatu, uendeshaji wenye tija na ufanisi wa mashirika ya kibiashara yanayomilikiwa na serikali, yani state owned enterprises. Kama mnavyojua, Indonesia ni kati ya nchi zenye mashirika bora ya kibiashara yanayomilikiwa na serikali kama vile Pertamina. Na kama mnavyojua, ni dhamira yangu pia kwamba mashirika yetu haya lazima tujenge yawe mashirika madhubuti ya kibiashara. Lakini nne, tumekubaliana kufanya uchumi wetu kuwa wa kidigitali, digital economy. Na tano, kuendeleza na kuongeza uwezo wetu wa rasilimali, human capital development. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, katika ziara hii tumeshuhudia kusainiwa kwa hati 7 ambazo kama mlivyoona hapa, maeneo kadhaa tumesaini hati za makubaliano na tunakwenda kuzifanyia kazi. Lakini pia wakati wa mazungumzo yetu, Mheshimiwa Rais Joko Widodo alipendekeza tuzungumze na tukubaliane ndani ya siku 90 kuhusu makubaliano ya ushirikiano mkubwa kati ya nchi zetu mbili, nami nimekubali hilo. Ni matumaini yangu ya dhati kwamba chini ya makubaliano haya nchi zetu mbili zitakuwa na sura mpya ya ushirikiano wa kina mpana zaidi kwa manufaa ya pande zote mbili. Mbali na masuala ya ushirikiano wa kijamii na kiuchumi, tumebadilishana pia mawazo kuhusu masuala muhimu ya kikanda na kimataifa na kuthibitisha dhamira yetu ya kusaidia kwa masuala yenye maslahi ya pamoja kwenye nyanja za kimataifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumekubaliana mambo mengi, lakini pia nimemweleza Rais Widodo kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pande mbili na kuna swala la uchumi wa buluu ambao limepewa kipaumbele cha kwanza kule Zanzibar, na nikamuomba tushirikiane sana kwenye sekta hiyo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini hasa kwenye ujenzi wa bandari kubwa itakayotoa huduma mbalimbali yanayohusu uchumi wa buluu kule Zanzibar. Kama mnavyojua waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais Widodo amefanya ziara kwetu akiwa katika hatua za mwisho za kumaliza muda wake wa kuhudumia watu wa Indonesia. Wenzetu wanakwenda uchaguzi mwakani, na tumemshukuru kwa kuamua kuja Tanzania, lakini pia tumemkaribisha Tanzania wakati wowote akihisi anataka kupumzika akiwa amemaliza kufanya kazi zake, amemaliza muda wake wa urais. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulizungumza, lakini kuna ambayo sikuyasema. Nimpe sasa nafasi Mheshimiwa Rais Widodo na yeye atueleze yale ambayo mimi nimeyaacha. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, karibu sana.